Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna ujumbe ambao unahusu kumjua Mungu katika maisha ya Ukristo. Inaleta ushindi nyakati zote za maisha yetu. Tunapomjua Mungu katika maisha yetu ya Kikristo, inaleta maisha ya ushindi katika maisha yetu tunayoishi. Ni habari za Mfalme Hezekia pamoja na Mfalme Sanbalati. Hao walikuwa ni wafalme. Mfalme mmoja alikuwa ni mfalme wa Ashuru, mwingine alikuwa ni mfalme wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Hezekia. Katika nguvu tunaona jinsi ambavyo nguvu ilivyo na uwezo katika ulimwengu. Lakini zipo aina sita za nguvu ambazo nataka tuzione. Baada ya kuziangalia, tutakwenda kuangalia nguvu mbili tu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya asili ambayo tunaona katika matetemeko na vimbunga. Hiyo ni nguvu ya asili ambayo inaikumba dunia. Ipo nguvu nyingine, nguvu ya kijeshi, nguvu ya kijeshi au nguvu ya kifalme kwa mataifa mbalimbali. Hiyo ni nguvu. Nguvu nyingine ni nguvu ya kiuchumi. Nguvu ya kiuchumi inatoa matokeo ya utajiri. Jumatano nikasema kuwa tajiri sio sababu ya kutokuingia mbinguni. Matajiri wataingia mbinguni. Kwa tusiache kutafuta kwa sababu kwamba tukipata pesa hatuwezi kwenda mbinguni. Hapana, tunaenda mbinguni. Amen. Lakini ni jinsi gani umekaa na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya kiuchumi. Jambo lingine ni nguvu ya kimwili. Nguvu ya kimwili, kuna nguvu ya kimwili tunayo. Kwa mfano hata hapa nahubiri nina nguvu. Nguvu zikiisha siwezi kuhubiri. Haleluya. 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 Si mnanielewa eh? Hapa nguvu zikiisha siwezi kuhubiri tena. Nguvu ya kimwili, mwili lazima uwe na nguvu ndipo utakapotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu nyingine, nguvu ya shetani na majeshi yake. Shetani ana nguvu na majeshi yake. Ndio maana mpaka leo watu wanateswa na mapepo. Ile ni nguvu ya giza inayotesa watu. Nguvu ya mwisho ni nguvu ya Mungu. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu. Sasa tunakwenda kuangalia habari ya nguvu ya Mungu. Inatupasa kumjua Mungu na nguvu zake. Watu wengi wametembea duniani lakini bado hawajajua Mungu kuwa na nguvu kuliko zile nguvu wanazoziona. Wanaona nguvu za kibinadamu, wanatarajia kwamba zile nguvu ndizo zenye uwezo kuliko Mungu. Lakini Mungu ana nguvu kuliko vitu vyote. Nasema Mungu ana uwezo kuliko mambo yote. Haijalishi kuna vitu unaona vinasimama mbele yako, lakini Mungu ana nguvu ya kuviondoa na ukabaki salama. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Mfalme Sanbalati wakati anatawala Ashuru, Ashuru ulikuwa ni mji wa Ninawi. Ashuru ulikuwa ni mji wa Ninawi. Ninawi pale ambapo Yona aliambiwa enda kahubiri Injili. Yona akakataa, akaacha kwenda kwa sababu alijua wale watu ni makatili, na wale watu walikuwa wanaongoza kwa ukatili. Wale watu waliua watu kiunyama. Yona alipopata habari akasema sitakwenda kwa sababu hao watu wameua watu wengi sana. Wakati mwingine wameua ndugu zangu. Akasema sitakwenda. Ninawi ilikuwa inatisha kama nini. Ashuru nyakati hizo Ndizo nyakati ambazo Ashuru ilitikisa dunia, dunia ikahangaika kwa ajili ya taifa la Ashuru ambayo ilikuwa ni Ninawi. Wakati na pesa mwaka 605 Ashuru iliteka Israeli ikaipeleka utumwani. Ashuru ikawa na nguvu sana. Wakati Hezekia anatabiri habari hizi, anafunuliwa ujumbe huu kwamba aonyeshe Mungu alivyo hai kuliko miungu ya Ashuru. Ni wakati ambapo Waisraeli inua Mungu akasema huyu ndiye Mungu peke yake. Isoma mstari wa 14, twende tuangalie anasemaje. Wakati amepewa nyaraka, kuna nyaraka alikuwa ameletewa kutoka kwa mjumbe anayetoka katika mfalme wa Ashuru. Karibu soma 14 na 15.
Isaya 37:14 na 15. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya ujumbe akausoma.
Akapokea waraka, akasoma ule waraka,
Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana,
akaingia katika nyumba ya Bwana. Hakuna sehemu nyingine ambapo tunaweza tukapata haki zetu za kupokea nguvu ya Mungu kama sio kwenye mlango wa Mungu au kwenye madhabahu ya Bwana. Karibu.
akaukunjua mbele za Bwana.
Akakunjua madhabahuni mbele za Bwana,
Hezekia akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli,
akasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli,
ukaae juu ya makerubi,
unayekaa juu ya malaika wote.
wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati analetewa waraka, anaambiwa habari kwamba inatakiwa waanze kuabudu miungu ya Ashuru. Hezekia akakataa, akasema sitakubali. Na Isaya alikuwa ameshatabiri, anawaambia yawapasa kuondoka kwenda katika mji wa Ashuru. Lakini Hezekia aliondoka akaweka mkataba na Misri. Kosa likatokea pale, ikainuka vita kati ya falme mbili. Ndipo ambapo akawaletea waraka, akamwambia hakika Hezekia, mfalme unayemwamini hatakuokoa, hataweza kukusaidia, maana angalia jinsi ambavyo tumeipiga Ashuru, tumeipiga Israeli. Je, walikuwa na miungu yao, lakini imenyamaza kimya. Je, Mungu wako ni Mungu wa namna gani anayeweza kuwaokoa mikononi mwetu? Mungu wetu atusaidie sana. Walimletea vitisho Hezekia, akafika wakati akachoka, akasema yatosha, akasema nakwenda mbele za Bwana asiyeshindwa. Akasema miungu ya Shamu ilikuwa ni miungu ya mikono ya watu, miungu ya Washamu ilikuwa ni miungu ya mikono ya watu. Wakati mwingine ilikuwa miungu ya miti, wakati mwingine ilikuwa miungu ya mawe, lakini mnaabudu Mungu aliye hai. Najua hawa watu lazima wataanguka tu, najua hawa watu lazima watadondoka tu, maana wewe ni Mungu uliyeumba vitu vyote na hujawahi kushindwa. Mungu wetu asifiwe. Watu wakimjua Mungu wanajua Mungu anachokitenda katika maisha yao. Wanajua vitu ambavyo Mungu anabadilisha historia ya maisha yao. Haijalishi kuna kitu kimezuia, lakini zile falme zilizozuia hazina mamlaka juu yako kama Bwana yuko upande wako. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Kwa Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai ni mwenye nguvu kupita miungu yote. Falme yote ya Ashuru ilianguka chini. Mwaka 1612 Ashuru ilipigwa, Babeli katawala dunia. Mungu wetu asifiwe. Na kuletea uwezo wa Mungu. Hezekia alipotabiri akasema hakika ufalme waweza ukaanguka chini. Muda si mrefu ule ufalme ukaanguka chini. Babeli kasimama. Babeli kasimama. Taka nikutie moyo mtumishi wa Bwana. Haijalishi unaona kuna miungu imesimama, haijalishi unaona kuna mambo yamesimama, haijalishi unaona kuna falme zimesimama, lakini yupo Mungu aliye hai, anaweza kunyanyua tena mahali ulipo akakupandisha mahali pengine.
Mahali ulipo akakunyanyua kuweka kwenye viwango vingine. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu, tunayemtegemea siku zote za maisha yetu, anayebadilisha historia za watoto wake. Alibadilisha historia za watu wa Yuda, mpaka leo anabadilisha historia yako, mpaka leo anabadilisha historia ya maisha yako, anabadilisha historia ya watoto wako, anabadilisha historia ya ndoa yako. Yeye ni Mungu peke yake aliye na nguvu kupita nguvu zote za dunia. Hakuna falme iliyosimama mbele ya Mungu ikashinda. Ila Mungu aliposimama, kila taifa lililosimama lilianguka chini, halikuwa na uwezo tena wa kusimama. Mpaka leo Ashuru imenyamaza kimya. Nataka nikwambie mchana wa leo, haijalishi kuna nguvu iliyozuia maisha yako, kuna vitu vilivyozuia maisha yako, leo vinakwenda kuanguka, havitasimama tena. Bwana atakuinua juu ya maisha yako, Bwana atakutetea juu ya ndoa yako, Bwana atakuinua juu ya familia yako, atainua maisha yako, atainua uchumi wako, atainua kila kazi uifanyayo. Maana Mungu akisimama, hakuna mwingine wa kusimama mbele yake. Sema tumshukuru Mungu wetu.